Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Mwenyekiti, naomba niwasilishe taarifa ya zoezi la ugawaji wa pikipiki kwa watendaji wa kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Mji Newala imenunua pikipiki 8 kwa ajili ya watendaji wa kata zenye gharama ya shilingi milioni 33 na laki 2. Halmashauri ya Mji Newala ina jumla ya kata 16 na ni kata moja. Kata Mcholi moja ilipata pikipiki jana baada ya halmashauri kupata mgao wa pikipiki kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgao wa pikipiki hizi 8 ni kwa kata zifuatazo: kata ya Mcholi ya pili, kata ya Mtumachi, kata ya Mkunya, kata ya Nanguruwe, kata ya Mnekachi, kata ya Makonga, kata ya Mkurunguru na kata ya Namionga. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inategemea kununua pikipiki nyingine 7 katika kipindi cha mwaka 25-26, yaani kuanzia mwezi Julai 2025 kwa kata zilizobakia ambazo ni kata ya Makote, kata ya Maumbika, Julia, kata ya Mtonya, Luchingu, Nangwala na Tulindane. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nikukaribishe ili ukate utepe ikiwa ni ishara ya kuzikabidhi pikipiki hizi kwa watendaji wa kata.
Mimi nichukue nafasi hii moja kumshukuru mkurugenzi kwa kukubali mawazo yetu ya kununua pikipiki kwa ajili ya watendaji wetu wa kata. Lakini pikipiki hizi si za kutanulia. Tuliangalia tukagundua wengi mmekuwa mkipata changamoto ya kuwahi vituoni kwa wakati, kutembelea kwenye vijiji, lakini kukimbizana na mapato, na ndio ambalo tuliliangalia zaidi. Tukasema ili kuwasaidia tukawakamate vizuri watakaposhindwa, twende tukawape vitendea kazi ambavyo ni pikipiki. Leo pikipiki zimepatikana, tunawakabidhi kwenye kata 8, lakini na kata zingine zilizobakia kama alivyosema hapa afisa utumishi, taratibu zinaendelea na tunaamini tutazinunua, tutakuja kuzigawa. Ombi langu kwenu, tunataka kuona matokeo makubwa kutokana na hizi pikipiki. Hatutarajii pikipiki hizi sasa ziwe za kuzunguka kwenye vijiwe hapa mjini kwenda kuangalia chips mzuri iko wapi, juisi mzuri iko wapi. Tunataka tuone pikipiki ikitembea vijijini kwenye kata zenu, tuone pikipiki ikitumika kukusanya mapato. Lakini hata wewe ambao umefikia 200%, tunapokupa pikipiki hii tunataka ukafike 300%, maana tunaamini bila pikipiki umefika 200%, tunakupa na pikipiki unakwenda kupiga 300%. Wale mlioko chini mkapandishe, msipopandisha siku moja tutafanya maamuzi mengine ya kurejesha hizi pikipiki, kwa sababu hakutakuwa na faida ya kukupa chombo cha usafiri kikakusaidia wewe binafsi kutembea, lakini kisisaidie halmashauri kwenda kuiwezesha kupata mapato ili halmashauri iendelee kutembea vizuri. Lakini mkazitunze. Iko tabia ya baadhi ya wataalamu wakinunuliwa hivi vyombo na serikali, anataka pancha zibiwe na halmashauri, mafuta wekewe na halmashauri, breki ikiharibika akawekewe na halmashauri, element ikipasuka aliyokuja nayo anataka akanunuliwe na halmashauri. Tumewakabidhi, zitabaki mikononi mwenu. Matunzo ya hizi pikipiki yanategemea nyie. Msizitumie kwa nongwa. Kama kuna mtu anadhani anataka kuhama kesho, aiseme naipiga hii niache ikiwa gofu. Itumie vizuri, ukiacha uiache vizuri, anayekuja ikute vizuri, ili aendelee kuifanya kazi ya halmashauri katika kile kiwango ambacho tunakitarajia. Niwapongezeni watendaji wote mliopata, lakini msijigambe mkadhani nyie ni zaidi. Ni utaratibu hata kwenye kuzaliwa. Kuna anayeanza, kuna anayefuata, kuna anayemalizia. Na ubora hautegemei ulianza, ulikuwa kati au ulimalizia, itategemea unakifanya nini kwenye huo uzao ama kwenye hiki tunachokifanya leo kwenu watendaji. Na wapongezeni wote, lakini na wale ambao mnasubiri, subirini mkiwa mnaamini siku moja tutawanunulia. Na hata ikitokea tunapata fedha dharura hapa katikati, tukajua fedha hii tukiamua kununua pikipiki angalau 2-3 tunaweza, mimi nitasimamia kuhakikisha mnapata pikipiki na wengine, ili mwisho wa siku basi tuone watendaji wetu wote mna pikipiki mzuri, Haojue Express, Najiuliza na Mkokonumbi ataiendeshaje? Ndio swali ambalo hapa nalipata. Na washukuruni, na sasa niko tayari kukata utepe kwa ajili ya kuthibitisha kwamba nimewakabidhi hizi pikipiki, mwende mkafanyie kazi. Asanteni sana.
Mimi naitwa Mboi Daudi Nyamwese, mtendaji wa kata ya Mkunya. Kwa hiyo kwa umoja wetu tunaishukuru halmashauri, tunamshukuru mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Newala kwa kutupigania ili tuweze kupata pikipiki hizi. Pikipiki hizi tulizisubiri kwa hamu sana, kwani tumekuwa tukifanya kazi katika mazingira magumu. Tumefanya kazi katika mazingira ya uwanda wa bondeni, kwa maana uwanda wa Ruvuma, bila usafiri yoyote. Kwa hiyo tulikuwa tukitembea kwa mguu na tulikuwa tunajitegemea kwa gharama kubwa sana. Lakini sasa kwa umoja wetu, kwa pamoja tunaishukuru sana halmashauri kwa kutenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki hizi. Pikipiki hizi tutaenda kufanyia kazi pasavyo kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa. Tutazitumia pikipiki hizi kukusanyia mapato na tuna uhakika tutakusanya mapato mengi kwa kufikia malengo ya 100% hata zaidi ya 100%. Kwa hiyo nashukuru sana.
Naitwa Nankokonumbi, ni mtendaji wa kata ya Nanguruwe. Tunashukuru kwa kupata huu usafiri wa pikipiki kutoka kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Newala. Hizi pikipiki zitaenda kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi kwa maana ya kila eneo, kwa sababu tunafanya kazi katika maeneo mengi na hapo awali tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu. Kwa mfano kama kata ya Nanguruwe ina vijiji 7 na hivyo vijiji viko katika maeneo tofauti tofauti. Kuna kijiji mbali cha Mapili. Kupitia pikipiki hizi tunaenda kufanya kazi katika njia iliyo bora na ufanisi wa hali ya juu. Tunashukuru sana kwa hatua hii.